Ndugu zangu, ujenzi wa skuli hii ya ghorofa ya Kojani ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa kuona kwamba Kojani kuna mahitaji ya upatikanaji wa ghorofa hili ili vijana wetu hawa waweze kulitumia. Wako watu wanatupiga maneno mengi, wanasema tunajenga magorofa hayaliwi, lakini Wanakojani wanahitaji kusoma pahala pazuri. Wanakojani hawa leo wanafunzi wa darasa la kwanza hadi darasa la saba watasoma madarasa mazuri yenye mazingira mazuri yenye vifaa vyote vya kielektroniki. Vijana hawa baadaye ndio tunawategemea wawe wataalamu wa nchi hii. Kwa hiyo haya maendeleo hayana chama, ndugu zangu. Ndio maana wanafunzi wanasoma wote hapa, ndio maana hospitali ikijengwa watatibiwa watu wote, na ndio maana huduma nyingine za kijamii tunatumia sote. Wanakojani tusiumbishwe, tuwe wamoja, tushirikiane, tuhakikishe kwamba kila wakati tunahubiri maendeleo, tunahubiri amani, tunahubiri vijana wetu kupata maendeleo ya kielimu na maendeleo mengine. Nataka niwahakikishie Wanakojani, kazi ya kutafuta eneo, wenzetu wa Wizara ya Afya nadhani walishakuja hapa Kojani, fedha tunazo, tutajenga hospitali hapa Kojani. Tunahakikisha visiwa vyote na maeneo yote wanapata huduma zote stahiki. Kila kinachostahiki kufanywa Kojani tutakifanya. Na mimi naamini Wanakojani, nyinyi mtafurahia sana uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi. Kazi ya Dr. Mwinyi ni kuwatumikia wananchi, na wananchi wenyewe ndiyo sisi watu wa Kojani. Tutajenga hospitali ya kisasa, itakuwa na vifaa vyote muhimu, itakuwa na dawa za kutosha, tutakuwa na wafanyakazi wote wataalamu. Kina mama mkitaka kujifungua mtajifungua hapa hapa Kojani. Hiyo ni kazi na ni ahadi tunaichukua kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Kama tumeweza kujenga gorofa hili, tutashindwa kweli kujenga hospitali hapa Kojani? Sisi kazi yetu kujenga, wengine waseme, na tunataka tukishajenga wao ndio watumie kwanza. Sisi oye! Wao watachapia chapia tu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, tukijenga jengo ni la wote, hospitali ni ya wote, na vitu vingine watumie vyote. Niwaambie, kwenye mpango wetu tuna ujenzi wa viwanja 33 ndani ya Zanzibar. Na sasa hivi tumeanza, nadhani kuna maeneo baadhi tutaanza muda mfupi ujao ujenzi wa viwanja vya michezo. Plani ya kujenga kiwanja cha mpira kizuri hapa Kojani iko pale pale kama ahadi ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwakilishi na wananchi, nataka niwahakikishie timu yetu ya Shaba hapa na timu nyingine zilizopo zitacheza kwenye uwanja kama ambavyo wanacheza timu nyingine kule Unguja ama kule bara ama nchi nyingine. Uwanja wa kileo utakuja Kojani. Naomba msiwe na wasiwasi, Dr. Mwinyi akiahidi anatekeleza. Na kwa sababu Wanakojani mmeonesha umoja mkubwa sana, ushirikiano mkubwa sana, mimi binafsi nimeshawishika sana. Na sasa nikirudi naenda kumweleza Mheshimiwa Rais salamu zenu, na nimuombe kwa heshima kubwa wakati wa ufunguzi wa skuli hii, nimuombe Mheshimiwa Rais aje yeye afungue skuli hii ya hapa Kojani.
Alika ahadi kama mimi nitamjengea skuli, lakini mashallah alhamdulillah, tunamshukuru sote kwa Kojani mzima, ahadi aliyoiweka ametekeleza.
Sikutarajia, lakini sasa hivi ndio tunajengewa.
Nampa hongera, Mwenyezi Mungu anijalie maisha mema, aendelee kutujua wana wa Kojani.